Mbunge wa jimbo la Gando Salim Mussa Omar ametimiza ahadi yake ya kununua na kuwapatia magari mawili wananchi wa jimbo hilo yenye lengo la kuwasaidia pindi wanapopatwa na matatizo mbalimbali kama vile misiba, kusafirisha wagonjwa na kadhalika. Akikabidhi magari hayo katika viwanja vya skuli ya Idris Abdulwakili Kizimbani jimboni humo, katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Shaka Hamdu Shaka amewataka mbunge na mwakilishi kutokubali kukwamishwa na mtu yeyote yule na kusema kuwa Chama cha Mapinduzi kitawachukulia hatua kali wale wote wenye lengo la kuvuruga mipango na mienendo ya viongozi hao wa jimbo hilo.
Watumikieni, hakuna kurudi nyuma. Anayewakebei, anayewazodoa, iwe ni hamasa kwenu ya kufanya mambo mazuri kwa Wanagando. Leo hii mnapatiwa magari mawili yale pale, yale ni magari ya huduma, mnapewa kuwahudumia, na la tatu liko njiani linakuja. Hebu niambieni, jimbo hili kabla hamkuwa na mbunge wa CCM, mliwahi kupata magari kama yale? Sasa kama mnampata mbunge, mnampata mwakilishi, mnampata diwani ambao wanafanya kazi nzuri sana, mnataka nini tena? Chama hakitafumbia macho wale wote ambao wanaonesha nia ya kutaka kuvuruga nyenendo njema ambazo zimeasisiwa na wenzetu hawa. Mimi nataka niwaambie, na kwa bahati nzuri, kwa sababu mimi nimekuwa shuhuda na nimetembelea, nimekwenda, nimetembelea, nimeona kwa sekta ya elimu, nimekwenda, nimetembelea, nimeona kwenye sekta ya afya, nimekwenda, nimetembelea, nimeona kwenye sekta ya maji safi na salama. Lakini tumekuwa tukiona mambo makubwa yanafanywa kwenye jimbo hili la Gando. Wakati mwingine unajiuliza hii ni Gando au Pemba nzima, lakini kumbe mambo yanafanyika hapa Gando. Hongereni sana mbunge na mwakilishi wa jimbo la Gando. Hakika ninyi ni waungwana, na kwa hakika chama hakikukosea kuwapa dhamana hii ya ubunge na uwakilishi ndani ya jimbo hili.
Naye mbunge wa jimbo la Gando Salim Mussa Omar ameelezea namna ambavyo gari hizo mbili zinakwenda kuwatumikia wananchi wa pande zote za jimbo hilo, huku mwakilishi wa jimbo hilo akielezea namna ambavyo wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Leo tumekuja na zawadi ya gari mbili za wagonjwa na Mheshimiwa Mwenezi atazikabidhi. Gari hizi tumezinunua kwa ajili ya kuhudumia ndugu zetu waliokuwa hawana uwezo wa kupeleka wagonjwa hospitali kwa wakati. Moja itahudumia upande wa Kizimbani katika eneo hili Finya, Mgogoni, Kwale, Kinyasini, na moja itahudumia Gando chini. Na ndugu zangu wa Fundo, gari yenu imefika Unguja kama mupo, double cabin. Mheshimiwa Mwenezi aliniambia nitakuja nitazikabidhi. Mimi sina mamlaka ya kukabidhi, atakabidhi yeye. Naomba muzitumie vizuri. Wako wengine ambao hawako kwetu huku, watu wanasema huyu mbunge mpovu la soda tu. Nataka niwape salamu, ndiyo kwanza mkoko unaalika maua. Sikuja kutaka ubunge wa jimbo la Gando nijitajirishe, nimekuja kutafuta utumishi uliotukuka niwatumikie wazee wangu.
Tunachotaka ni maendeleo, na tumekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkono huu. Tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya majimbo ambapo mmetuchagua nyinyi. Tumesimama ndani ya majimbo kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Tumepewa kura hizi kwa ajili tukawatetea ndani ya vyombo vya kutunga sheria na ni Baraza la Wawakilishi.
Katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Shaka Hamdu Shaka amewataka wananchi kuendelea kuwaunga mkono viongozi hao katika kuleta maendeleo, ambapo mbunge wa jimbo hilo amesema wananchi hawatoruhusiwa kulipa chochote pindi wanapohitaji huduma ya gari.
Ukiona vyaelea wanaoviunda wapo hapa Gando, nyie mtahangaika 2025 hivi. Mnapewa magari, tumekwenda kule shuleni, fedha zimewekezwa kadhaa wa kadhaa, halafu aje mtu aanze kuwapa hadithi, mimi nikija, mimi nikija. Lini? Lini? Kwa kipi? Maajabu tunayotaka ni haya ambayo wanayafanya viongozi wetu. Niwaombe sana ndugu zangu, waungeni mkono, muungeni mkono mbunge, muungeni mkono mwakilishi, waungeni mkono madiwani. Wanafanya kazi nzuri sana. Mimi shahidi wenu, nimekwenda na nimetembelea. Kazi ya ilani ya uchaguzi ya CCM Hapa Gando inatekelezwa vizuri sana. Sasa wewe cheza na Salim Gando tu. Hata viko vya kuchezea si vyote vinachezewa tu. Raha ya umri wa hawa vijana ni kwamba wanaweza kufanya lolote ambalo litajenga imani kwa wanachama wenzao, litajenga imani kwa watu wanaowaongoza. Na kwenye hilo wote nyewe mashahidi. Kasema vizuri sana mbunge, hatabagua uwe CCM, uwe Chadema, uwe ACT Wazalendo. Hapa hatabaguliwa mtu kwenye maendeleo. Wote mtapata maendeleo sawa. Na hiyo ndio sera na huo ndio mwelekeo wa sisi kwenye nchi hii. Kama tungeamua kubagua kwenye kuleta maendeleo, Pemba leo isingekuwa hivi, kweli si kweli? Maeneo mengine huko yasingekuwa hivi, kweli si kweli?
Gari hizi zitahudumiwa mafuta bure na mwakilishi na mbunge katika kupeleka maiti na wagonjwa wale ambao watakuwa hawana uwezo wa kuweka mafuta, sisi tutahudumia hilo jambo. Lakini kama zitatumika vinginevyo hatukatazi, kwa sababu tumesema hatubagui, na hazitatumika na wanachama wenzetu tu wa Chama cha Mapinduzi, watatumia wananchi wote, ni ruhusa. Pale wanapohitaji ni gharama yao ni vocha ya kupiga simu tu kwamba tunahitaji gari, sisi wazee tunataka kwenda kuhani. Inshallah nitoe wito kwa wananchi wa jimbo la Gando wazitunze hizi gari na kila mmoja awe mlinzi, kwa sababu hichi ni kidogo sana kwenye watu walio na uwezo, lakini kwa wanyonge kama sisi ni kikubwa.
Baadhi ya wananchi nao wameelezea namna ambavyo viongozi hao wanavyowathamini.
Kila mtu anatamani awe katika jimbo la Gando. Mheshimiwa Salum hatuwezi kusema kitu gani kwake tumpe mpaka kutimiza miaka yake aliyotimiza hapa. Amefanya mambo mengi mengi tu, kila mtu anajua. Ameweka hospitali kule Chake Chake, wanatibu bure watu, na kweli gari za hapa tukenda pale kwa katibu, ukifika tu yeye kwa kweli mambo yake yanakuwa alhamdulillah.
Kutokea mwaka aliyopata madaraka ni miaka miwili tu mpaka sasa hivi, lakini maendeleo yake ni mazuri mno. Kajenga visima, kajenga skuli, anashughulikia wagonjwa, kaleta gari hizi hapa mbili mpya kwa ajili ya jimbo la Gando. Kwa kweli ni mbunge mzuri,